Toka tawi bora wekundu wa Terminal. Unajua vilabu vidogo wote wana mipango ya kuifunga Simba. Watu wote wana mipango ya kuifunga Simba. Mmeona Simba wamepiga mpira mwingi kuliko, lakini leo wale wenye timu yao, wenye Simba yao, Ibrahim Ajibu Kadabla, Jonas Gerald Mkude, Lali Bwali ya midfield maestro, pamoja watu wamepambana. Yule ndio MK14 Meddie Kagere. Ukikaa kidogo lazima kuadhibu. Mimi ninawaomba wanaoendelea kuipiga vita Simba waendelee kuipiga Simba vita. Tutabeba ubingwa tena. Tutabeba tena ubingwa. Hamtaki, subirini. Nyie nendeni tu. Hivi hivi kashinda goli moja la jioni, tunachotaka pointi 3. Ila niwaombe tu wana Simba, msikate tamaa. Hichi ni kipindi cha mpito. Simba bado iko bora. Simba bado iko bora na itaendelea kuwa bora. Sawa, na uwanja sisi tutafungua. Ninachowaomba, endeleeni kuipiga vita Simba, ila kuna siku mtalala nje, mtakula mlikoshinda. Mimi nawaambia leo mmeliona pira, mkitaka pira biliani Simba watacheza, mkitaka pira gwaride Simba watacheza. Sawa? Ninawaomba,
Mambo yanaonekana kuwa magumu, lakini ndugu yangu
hakuna cha mambo magumu. Mpira ndivyo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo. Kuna watu tunaona wanafanya mipango miji kwa ajili ya kuiharibia Simba. Simba haiharibiki. Simba haiharibiki. Itaendelea kuwa bora na ubora zaidi kwenye viwango vile vile vya ubora wa Simba. This is Simba.
Hapana, sio kiwango kibovu sana kwa ligi ya ushindani. Kwa hiyo sisi muhimu ni kupata alama tatu. Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini vijana tunajitahidi, wamefanya kazi nzuri, wamepambana na tumeweza kutoka na ushindi. Sasa tunasema wana Simba tusikate tamaa. Simba bado ni Simba, ligi ndio kwanza imeanza na mapambano yako mbele, na natumaini tutatetea ubingwa wetu.
Ajibu na Mkude sasa hivi tunaona wakiingia kwenye kikosi, unadhani ni kwa sababu wamepanda kiwango au timu imebidi watumie kwa sababu haina jinsi?
Hilo ni swala la kiufundi, mwalimu mwenyewe ndo anavyojua, lakini vile vile alikadhalika na shinikizo la washabiki, kwa sababu ukiangalia wachezaji Ajibu Mkude wote tumewasajili kwa ajili ya kucheza wetu. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu ameona wale kwa sasa hivi wanastahili kucheza, basi wanacheza, na kiukweli leo wamecheza, tumepata matokeo mazuri, alama tatu, mapambano yanaendelea.
Unakubali kwamba kwa kiwango fulani mmepungua kwa sababu hata uwanjani mnakuja wachache, lakini pia matokeo yanapatikana kwa ugumu. Kuna Simba imeanguka kidogo.
Hapana, hatuji kwa uchache. Angalia kama ingekuwa timu nyingine tushapoteza mechi mbili hapa mfululizo, tumepoteza pointi 4. Kama ingekuwa timu nyingine hapa sasa basi washabiki waliokuja hapa ingekuwa labda washabiki 10 tu, lakini Simba unaona amekuja kwa wingi zaidi, karibuni hata washabiki 10,000. Kwa hiyo kusema sijui watu hawaji kutokana na Simba sio bora, hiyo sio kweli. Asante.